إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من بدعة والضلال يا رب العالمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقد قال الله عز وجل: إن للمتقين مفازا. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sina budi kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika jambo kubwa kweli kweli la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu, hakika ya mambo yalivyo, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakaye kuwa mwenye kufaulu katika maisha haya ya dunia na maisha ya milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahu Allah subhanahu wa ta'ala يقول في محكم تنزيله الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ماذا يقول ربنا؟ إن للمتقين مفازا. Allah subhanahu wa ta'ala anatubashiria na kutuambia kwamba hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Ndugu zanguni, hakika kama tunataka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kulazimiana na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, ama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika khutba yetu ya leo bimashiati llahi azza wa jal, tutaangazia mawaidha yaliyotolewa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yakapelekea masahaba kumwaga machozi, nyoyo zao kutikisika, kila aliyekuwepo woga na hofu ilimwingia kwa sababu ya mawaidha hayo aliyotoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ala ayuha alahibba, enyi watukufu vipenzi wangu, eleweni ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ili awe ni mwenye kutufundisha katika yale ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyafanya, na kutukataza yale ambayo hayataki Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyawacha. Ndugu zanguni, katika hadithi iliyokuwa ni maarufu sana katika vitabu mbalimbali, hadithi hii imetajwa hata katika vitabu vidogodogo ambavyo vinasomeshwa wanafunzi wadogo wadogo katika madarisi zetu. Kuna kitabu kinaitwa Arbaina Nawawi. Kitabu hiki kina hadithi zaidi ya 40 alizoziweka al-Imamu Nawawi. Katika kitabu hiki pia inapatikana hadithi hii kwa yule ambaye atahitaji na aweze kurejea aweze kuiona hadithi hii iliyotaja mawaidha aliyoyatoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yaliyotikisa nyoyo za waliohudhuria na kusababisha woga na hofu kutawala mpaka machozi yakawa yanaomwagika masahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anatusimulia sahaba mtukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Abu Najih. Abu Najih wasmuhu Irbad ibn Sariyata. Abu Najih ambaye jina lake anaitwa Irbad ibn Sariyata. Irbad ibn Sariyata Abu Najih ni katika masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam radiyallahu anhu. Watukufu wa Islam, Abu Najih ni katika masahaba waliokuwa na hali ngumu ya maisha, ni katika masahaba maskini waliokuwa wanapewa misaada mbalimbali na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pamoja na tabu na shida walizokuwa nazo kina Abu Najih, lakini walidhihirisha nguvu zao na msaada wao kwa kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tumeona katika visa mbalimbali. Watukufu wa Islam, Abu Najih Irbad ibn Sariyata ni katika masahaba waliopigania dini yetu ya Uislamu, wakimtangaza Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, pamoja na hali ngumu aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye alikuwa ni katika wale watu wanaokaa karibu kabisa na nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, na hata zinapokuja zile swadaka mbalimbali, basi wao ndio walikuwa wanapewa. Na yeye mwenyewe Abu Najih anasema ya kwamba yeye hakuwa akikaa mbali na mlango wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, wakiwa wako katika mji wa Madina na hata wakiwa wametoka kwenda katika maeneo mbalimbali, hata katika vita, katika muda wa mapumziko alikuwa anakaa karibu na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika hema, karibu na hema la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Siku moja, tukitaka tumfahamu kidogo, anatusimulia Abu Najih katika vita vya Tabuk. Katika vita vya Tabuk, Abu Najih akiwa yuko katika hema la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mlangoni pembeni mwa hema la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ghafla alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuzungumza na baadhi ya maswahaba. Ni vita hivi, kwa hiyo muda ule wa mapumziko Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakaa na maswahaba, ameshaongea ongea, sasa anakuja katika hema lake akiwa na mke wake Ummu Salama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akafika, anataka kuingia katika hema lake akiwa na mke wake, akamuona Abu Najih Irbad ibn Sariya. Irbad ibn Sariya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wana anta, ulikuwa wapi? Mbona sijakuona muda hivi? Abu Najih akamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa sehemu kadhaa wa kadha. Baada ya kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla akaja sahaba mwingine katika masahaba waliokuwa na hali ngumu, akaja mwingine sahaba mwingine, wakawa masahaba watatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kana bilmu'minina raufun Rahim, alikuwa kwa waumini ni mwingi wa huruma, aliyekuwa mpole. Rahmatan lilalamin, alikuwa ni huruma kwa walimwengu wote. Baada ya kuona hali ya masahaba hawa akahisi kwamba hawa hawajakula chochote, ndipo alipomuita Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, ya Bilal, hebu angalia kuna chochote waweze kula hawa. Bilal akaingia huku na kule, akimaliza kutafuta anamwambia Mtume swalla sallam, hakuna chochote. Bilal, tafuta tafuta, akawaambia na baadhi ya masahaba, tafuteni tafuteni wenzenu wale. Wakaingia huku na kule, kwa bahati zikapatikana tende saba. Zikapatikana tende saba, zikaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akachukua sahani akaziingiza tende hizi saba. Baada ya kuziingiza tende hizi za saba, akaweka mkono wake katika tende zile, kisha akawaambia kulu bismillah, bibismillah, kuleni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Akawapa masahaba hawa watatu tende saba, akawaambia kuleni. Masahaba hawa akiwemo Irbadh ibn Sariya Abu Najih, ambaye ndiye ambaye anatawala mazungumzo yetu ya khutba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Irbadh ibn Sariya anasema tukala tende zile, tukala tende, nikawa ninakula tende, nikala tende, nikala tende. Kumbuka tende zilikuwa saba ndani ya sahani. Irbadh ibn Sariya anasema nikala tende, nikala tende, nikala tende. Kwa kuhesabu nilifikisha tende 54 ninazokula kutoka katika sahani iliyowekwa tende saba alizoziweka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Nikala tende zile, na masahaba hawa wenzangu nao wakala zaidi ya 50 kama nilivyokula mimi, mpaka tukajikuta tumeshiba kweli kweli, tukapiga na maji vizuri, alhamdulillah, tumeshiba. Na angalia katika sahani bado tende saba ziko vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisha akazichukua tende zile akamwambia Bilal, chukua tende hizi zirejeshe, ziweke sehemu nzuri. Basi ulikuwa ni jioni ule, usiku ule, masahaba wakalala. Alfajiri Irbadh ibn Sariya anasema usiku masahaba wakaamka wakafanya ibada za usiku, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa visimamo vya usiku haachi, na ni virefu sana visimamo vyake. Basi zikaendelea ibada za usiku mpaka ikafika alfajiri, Bilal ibn Rabah akaadhini, kisha wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasali wakiswalishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama ilivyokuwa kawaida, baada ya kuswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaongea na masahaba zake, kisha wakakaa baadhi ya masahaba na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakiwemo wale ambao hali zao ni duni, hawana kipato katika maisha, lakini pamoja na hivyo wanakwenda katika vita wakiwa wanaisapoti dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Irbad, akamuita Bilal ibn Rabah, akamuita Bilal, lete chakula cha asubuhi, ghada, lete kifungua kinywa. Sasa Irbadh anasema nikashangaa, usiku tu hapa tumeanza kusachi kila eneo. Sasa hivi Mtume anaagiza tena tena, tumekuwa wengi, anaagiza Mtume swalla sallama, lete kifungua kinywa. Ghafla Bilali akaingia huku na kule, Bilali akaleta tende tena zile zile saba walizokula usiku, zikaletwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kawaida akaziweka katika sahani na kuziwekea mkono, kisha akamwambia kuleni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba waliokuwepo wakala tende zile, walikula tende, wakala tende mpaka kila mmoja akajisikia ametosheka. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, laiti ningekuwa simuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala, laiti ningekuwa simuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala, tungekula tende hizi mpaka tunarejea Madina, lakini ninamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafla akatokea Ghulaim, kijana mdogo akatokea, hajulikani wapi katokea. Baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua tende zile saba akampa yule kijana, na kijana akaondoka akiwa anazila moja moja, huyo akaenda zake. Ndugu zanguni, Irbadh ibn Sariya ambaye leo ndiye anatufikishia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, pamoja na hali yake ngumu, lakini aliipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Irbadh ibn Sariya katika hadithi hii mashuhur kama nilivyokueleza hapo awali, anasema ya kwamba wa'adhana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam alitupa mawaidha sisi, alitupa mawaidha, mawaidha baligha, mawaidha yaliyokuwa makali, mawaidha yaliyokuwa mazito, mawaidha yaliyobeba hisia na kuvuta hisia ya kila ambaye alihudhuria katika siku hii. Hata kulna, mpaka tukasema, ya Rasulallah, kaannaha mauidhata muwaddi'in ausina, ewe Mtume wa Allah. Masahaba wakiwa hofu zimewaingia, kama anavyotuambia Irbadh ibn Sariya kwamba mawaidha haya wajilati minha alqulub, nyoyo zilipata hofu kwa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa ni maswahaba walikuwa wanahisi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanahisi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si Waislamu wa leo, piga utakavyopiga aya, toa hadithi utakavyotoa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu anakutolea macho makavu kabisa, unajua kabisa huyu bado sijamgusa kabisa, hajaathirika kabisa. Masahaba kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliathirika na kutikisika nyoyo zao, yakibubujika na kumwagika machozi yao kwa maneno haya aliyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislam, na ukiona yanasemwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako hautingishiki, haupati hofu, nafsi haigusi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jirekebishe haraka iwezekanavyo. Elewa moyo wako umekufa, na hiyo ni katika alama ya wanafiki, ni katika alama ya wanafiki. Naudhu billahi min dhalika, Allah tukinge. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum madha zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakadha ndivyo muumini anavyokuwa. Sasa masahaba wakamwaga machozi, nyoyo zikatikisika, hofu ikawajaa kutokana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakamkatisha Mtume, wakamwambia Mtume, haya mawaidha ni kama leo unatuaga, kama baada ya hapa hutaongea tena na sisi kwa maneno unayoyasema. Au sina Mtume, tuusie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba, yasikilize maneno aliyohusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mawaidha haya yaliyotikisa nyoyo za masahaba na kusababisha machozi yao kuweza kumwagika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usikum bitaqwallah, enyi masahaba zangu, ninawahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum bitaqwallah, ninawahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kufaulu mwanadamu yoyote yule, na vyovyote atakavyokuwa mtu awe shekhe namna gani, awe ustadhi namna gani, awe ni dhaifu kiasi gani, lakini akiwa hamchi Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufata maamrisho na kuacha makatazo. Alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil, ni kujenga hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukafanya matendo yako kama vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala kufanywa. Walistidad biyaumi rahil, na ukajiandaa na siku ya kuondoka katika maisha haya duniani. Waridha bilqalil, na ukatosheka na kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, usikum bitaqwallah, ninawahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumcha Allah, wasam'i wattaati, Na ninawahusieni kusikiliza na kutii. Wasam'i wataati, na ninawahusieni kusikiliza na kutii. Fa in wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata kama atawatawalieni nyie mtu aliyekuwa ni mtumwa, tena si mtumwa wa hapa Madina wala Maka, ni mtumwa wa huko Ethiopia, yani maeneo ambayo si ya eneo hili. Amekuja ni mtu mgeni kutoka maeneo ya mbali, akiwa ni mtumwa, si mtu aliye huru, lakini akawekwa kwamba ni kiongozi wenu, mnatakiwa mumsikilize na kumtii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wasam'i, anyi Waislamu ninawahusieni kusikiliza, jambo ambalo limekosekana katika jamii zetu. Kila mmoja yuko juu kumsikiliza mwenzie, hana nafasi. Wataati, na kutii maagizo mnayopewa na viongozi wanaowasimamia, hata kama atakuwa ni huyu kiongozi ni mtumwa, tena mtumwa wa Kiafrika huko Ethiopia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hivyo, yani si Mwarabu wa huku, anawaambia masahaba walioko Madina, walioko Maka, walioko maeneo yale ambao wanajiona ni watukufu kweli kweli. Mtume anatolea mfano, anaambia hata akitokea mtu wa huko akija hapa akiwa yeye ni mtawala, kwa maana akiwa yeye ni kiongozi wenu, anawasimamia majambo yenu, basi nyinyi mnatakiwa mumsikilize na kumtii. Ieleweke ya kwamba katika kutii na kusikiliza ni katika jambo ataatu, kutii ni katika maaruf, katika mambo yaliyokuwa mema. La ta'ata almakhluq fi ma'siyati alkhaliq, hakuna sababu wala haja wala njia ya kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini atakapokuamrisha jambo lililokuwa la haki, jambo lisilokuwa la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu unatakiwa asama wa taa, kusikiliza na kufanyaje, na kumtii yule ambaye anasimamia majambo yenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wajua kwa nini nimewaambia musikilize na mtii? Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu man ya'shu minkum, atakayeishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kukumbana na ikhtilafu nyingi zitakazojitokeza kwenu nyinyi Waislamu. Ndio maana nikawahusia kusikiliza na kutii, kwa sababu atakayeishi katika nyinyi fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kukumbana na tofauti nyingi kwa Waislamu. Watu watatofautiana sana, kila mmoja kujiona kwamba yeye ndiyo mjuzi, kila mmoja kujiona kwamba yeye ndiyo anajua, yeye ndiyo ambaye anafaa kufuatwa, mwingine hafai. Fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sasa hali hii itakapojitokeza, wewe Muislamu, fa alaikum bisunnati, basi wakati huo ninawatakeni na ninawalazimisheni kushikamana na mwenendo wangu, kwa sababu kutakuja kutokea ikhtilafu nyingi. Wakati huo shikamaneni na mwenendo wangu. Mtume anajua hali zitakazokuja, hali zitakazokuja. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anateremshiwa wahi na kuelezwa hali itakavyokuja. Kwa hiyo basi, fa alaikum bisunnati, wakati huo ukiona ikhtilafu zimetokea mbali mbali, jilazimishe kushikamana na mwenendo wangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyin, na sunna za makhalifa waliokuwa watukufu walioongozeka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia katika nini hapa? Anatuhusia tushikamane na sunna yake, mwenendo wake, vile ambavyo alikuwa yeye anafanya, kwa sababu ikhtilafu zitakuwa nyingi. Na tushikamane na mwenendo wa masahaba al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Man hum? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hawa ndio khulafau ar-rashidin al-mahdiyin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa hawa. Addu alaiha bin nawajidh, Kamateni mwenendo wangu, ukamateni mwenendo huo bin nawajiz, kwa meno ya magego. Kamateni kwa meno ya magego, sikamati kwa meno haya ya mbele. Kitu ukikamata hapa ukivutwa tu kidogo kinatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bin nawajiz, kitu kiingize huku, kamata barabara sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema adhu alaihima bin nawajidh, kamateni mienendo yangu, mwenendo wangu na wahawa. Yani hakutumia dhamiri ya mambo mawili, akatumia dhamiri ya kitu kimoja tu. Indalla ala shay'in, ikiwa linaonyesha jambo, linaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa makhalifa watukufu hawaendi kinyume, yani wako katika sunna hii, sunna moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adhu alaiha, hakusema adhu alaihima, akasema adhu alaiha bin nawajid, shikamaneni na huo mwenendo wangu mimi na masahaba zangu watukufu, bin nawajid, kwa meno ya magego. Watukufu wa Islam, unataka kujua ni nini baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni nini aliyasema baada ya kuwatuhusia namna hiyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mazito kabisa, nitakuja kukwambia baada ya kukaa nikirejea katika khutba ya pili. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa, thumma as-salatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ulil hidayati washurafa. Ibadallah, baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutuhusia kushikamana na mwenendo wake, kwa sababu ikhtilafu zitakuwa nyingi, na tushikamane na mwenendo wa masahaba wake, na tukaona kwamba mwenendo wa masahaba al-khulafau ar-rashidin na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameambatanisha ni mwenendo mmoja, na ndio maana akasema addu alaiha, hakusema addu alaihima bin nawajid. Shikamaneni na mwenendo huo kwa meno ya magego. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha. Naomba nisikilize kwa umakini, ewe Muislamu unayetafuta kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha katika mawaidha haya yaliyotikisa nafsi za waumini na kumwagisha machozi ya waliokuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathatil umur, jitahadharisheni na mambo yaliyozushwa katika dini, jitahadharisheni na yawacheni, kalianeni mbali na mambo hayo yatawaangamiza. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, jiepusheni na yakalieni mbali mambo yaliyozushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Mtume akasema, kwani hakika kila lililozushwa ni bid'a. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kulla bid'atin dalalatin wa kulla dalalatin fi nar, na kila bid'a ni uzushi na kila uzushi utampeleka mtu katika moto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto. Vuta hisia ya eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya. Anayasema maneno haya masahaba wakiwa wanamwaga nini? Machozi, nyoyo zao zikiwa na nini? Zinatetemeka, hofu zimewatanda, mpaka masahaba wenyewe wanasema leo huyu anatuaga, Mtume tuhusie. Mtume akatoa maneno haya. Muumini usiyetikisika na maneno haya, usiyetosheka na maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam anatukataza, anasemaje? Wa iyyakum, najiepusheni wa muhdathati lumur, na mambo yote yaliyozushwa katika dini. Ukigundua hili hajalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muumini unayetafuta salama, usiangalie nani anafanya nini, usiangalie nani kasema nini, jiepushe na hilo, litakupelekea kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islamu, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimewambia hadithi ni mashuhur, hadithi inapatikana katika vitabu mbalimbali, hata kitabu cha 40 Nawawi ambacho kinafundishwa mpaka madrasa ndogo ndogo kinafundishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Kutakuja kutokea tofauti nyingi. Na leo Waislamu wanaonekana kweli watu wametofautiana. Huyu anasema hili lafaa, hili halifai. Huyu anasema hili hivi, hili hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tahadharini sana wakati huo, nyinyi Waislamu sije mkachanganywa, kwa sababu kutapatikana watu wanajifanya wanajua, na kwa maslahi yao wenyewe watajitengenezea miundombinu ya kujipatia maisha yaweze kuendelea. Wapigishe michango, waingize fedha zao. Wewe Muislamu usijitambua utaambiwa hadha min ad-din wa laysa min ad-din, hadha kadha wa hadha kadha. Kwa kupelekeshwa utakuja kupelekeshwa na wengi, utakuwa ni mtu wa bendera. Leo mara umepelekwa huku, huyu naye anasema nakupeleka huku. Wakati huo bakia katika msimamo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanye, na alikutoshe ambalo hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliache, litakuangamiza. Na kama huamini, subiri utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama wataletwa watu katika umma wangu, nikiwaona tu nitamwambia Allah, ummati ummati, ewe Allah, lile ni kundi langu, walete huku, walete huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kusema hivyo, utakuja ukuta utatenganisha kati yangu mimi na wale watu wa katika umma wangu. Ukitenganisha ukuta huu, baada ya kutenganisha nitamwambia ya Allah, ummati, ewe Allah, hawa ni watu wangu, mbona unawatenganisha na mimi? Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu mtume wake, innaka la tadri ma badalu ba'dak, au kama qala, wewe hujui ni kitu gani walichokuja hawa baadaye wakabadilisha hawa. Si uliwafundisha mambo hawa, hawakutosheka na yale uliyowafundisha wao, wakajifanya wanajua zaidi yako. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyowapeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, aliyowakatazeni basi jiepusheni nayo. Wattaqullah, mcheni Allah enyi waumini, iko siku tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum wal amwat. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.